Namwomba Mwenyezi Mungu aliyeujenga msikiti huu, Mwenyezi Mungu amjengee nyumba peponi. Kwa hadithi ya Bwana Mtume inasema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga msikiti Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba naye peponi. Na kujenga misikiti ni ishara tosha kwamba mtu ni mu'min, kwa sababu Allah anasema katika Suratu Tauba, innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Hakika wanaiamirisha misikiti wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni imani tosha, ni dalili tosha ya imani kwa watu wenye kuamirisha misikiti. Ulama tafsiri wanasema imaratu lmasjidi au imaratu lmasajidi nawani, imaratuha bibinaiha wa tashyidiha. Misikiti kuna kuiamirisha aina mbili, kuna kuiamirisha misikiti kwa kuijenga kama tulivyoona msikiti ulivyokuwa tayari, yani nauun min anwa'i al-imara. Na hivi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla unapofanya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amembashiria mwenye kujenga msikiti kujengewa nyumba peponi, hata kama ni mdogo mfano wa tundu la ndege au nyumba ya ndege. Msikiti unao kesho nyumba kesho peponi insha Allah. Nau thani katika taamiri almasajid au i'mari almasajid bisalati fiha, ni kuiamirisha misikiti kwa kusali ndani yake na kutoa darsa na kufundisha na kufanya mambo mengi ya ibada. Nayo hii ni aina ya kuimarisha misikiti. Kwa hiyo sote kwa njia moja au nyingine tukimbilie katika kuiamirisha misikiti, ni alama ya imani, na hakuna chombo ambacho ni kiunganishi kati ya Allah na mja wake kama misikiti. Hili ni jambo muhimu sana ambalo ilikuwa ni lazima tumuombee dua, kwani si wengi wenye kufanya kazi kama hii. Naamini kabisa kuna baadhi ya watu wanapoingia katika misikiti na kuitizama, hesabu zao huwa wanapiga, ningekuwa nimejenga villa ningekuwa napata kodi kiasi gani? Na kuna baadhi ya watoto huwa wana wazazi wao hawana akili hata kidogo, wanajenga msikiti tu, watu wanaingia, wanainama, wanainuka, wao wanaona wanafanya mchezo. Hawa watoto wanaweza wakaja wakaiuza misikiti siku za mbeleni, wakabadilisha ikawa majumba ya kukodisha, kwa sababu hajui mtu thamani ya kile kitu. Lakini mtu akamega katika pato lake akamjengea Mwenyezi Mungu nyumba ambayo ni msikiti, huwa ni ibada moja katika ibada kubwa sana. Na Mtume pahala popote alikuwa akienda, kitu cha kwanza wapi atafanya ibada, kama ni safari zake, kama ni hijra tulivyoona alipofika Madina, kuonyesha kwanza msikiti unakuja nambari moja katika mambo mengi. Ndugu zangu, muhadhara wetu wa leo nimekushuhudisheni Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nawapenda kwa ajili ya Allah, na hii ndio asasi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza alipofika katika mji wa Madina, akha baina almu'minin. Hapa kuna hikma kubwa sana, kuwazoeza Waislamu katika jambo moja la kupendana wao kwa wao. Tumeambiwa kwamba zitakuja zama lan yabqa min alislami illa ismuhu wa min alkitabi illa rasmuhu. Itakuja wakati katika zama Uislamu utakuwa umebakia majina tu, yani sayantasibuna ila alislami bishahadati miladihim, watu watajinasibisha Uislamu wao sababu birth certificate yake imeandikwa huyu anaitwa Uthman. Hilo ndo utakuwa anajifakhirisha nalo, lakini vitendo vya Kiislamu hakuna, tabia za Kiislamu hakuna, muamala wa Kiislamu hakuna. Na unaweza ukamwona Muislamu anasali sala tano, anafunga, anatekeleza nguzo zote za Uislamu, lakini muamala wake na ndugu zake Waislamu ni mbovu sana. Hiki kitu ndicho kilichomfanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujenga msikiti, akha baina almu'minin liyuaqida silatan baina almuslimi wa akhihi almuslim. Msikiti ilikuwa ni rabtu silatin baina alabdi wa rabbih, daraja ambalo litakuunganisha Muislamu na Mola wako. Unawasiliana naye mara tano kwa siku na nyakati nyinginezo ukipenda mwenyewe, alafu kati yako na ndugu yako Muislamu. Hili jambo ndugu zangu ndilo linalotutesa leo katika jamii yetu, kutokuwa na mapenzi kati yetu Waislamu. Msikilize Al-Imamu Tabarani anasimulia kutoka kwa Abu Buraidatul Aslami. Buraidatul Aslami anasema jaa rajulun ila Ibn Abbas fasabbahu sabban shania, alikuja mtu kwa Abdullah ibn Abbas akamtusi sana, matusi ya nguoni. Abdullah ibn Abbas akamuuliza, atasubuni wa fiya thalathu khisalin, hivi wewe unanitukana mimi na nina mambo makubwa matatu mimi, yani kama sikustahiki kutukana wakati mambo hayo matatu niko nayo. Haya mambo matatu ndugu zangu Waislamu ndio Uislamu aliofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sote tulikuwa hapa nikiwa pamoja nanyi ndugu zangu Waislamu, hebu tujitizame na kujipekua. Mambo matatu aliyokuwa nayo habrul umma sisi tunayo katika maisha yetu, ili Uislamu wetu usiwe wa majina, ili kitabu chetu cha Qur'ani kiwe na tatbiq baada ya kusoma. Abdullah ibn Abbas anasema atasubuni wa fiya thalathu khisal, mimi na mambo matatu usinitukane. Mambo gani haya? Anasema inni la amurru ala ayatin fi kitabillah, huwa ninapita katika aya katika kitabu cha Allah kwa kuisoma, faatamanna, nikawa ninatamani aya ile ambayo nimesimama kuipitia, lawadidtu annaha, nikawa ninamtamania kwa aya hiyo, likulli muslimin an yakuna qad arafaha wa alimaha wa qara'aha wa hafidhaha, namtamania kila Muislamu awe aya hiyo ambayo mimi auqafatni wa ajabatni, pengine risala na meseji yake imenipeleka mbali sana kwa furaha na bishara inayonipa aya ile, basi nikamtamania ndugu yangu Muislamu awe aya hii naye anaijua. Hapa kuna jambo kubwa sana ambalo unaweza ukalitafuta hata kwa microscope katika jamii yetu usilione. Mtu kumtamania kheri ndugu yako Muislamu. La amurru ala ayatin min ayati llahi fi kitabillah falawadidtu anna kulla almuslimina yarifunaha, napenda kila Waislamu wawe wanaijua aya hiyo, namtakia kila mtu anaifahamu aya hiyo. Jambo la pili anasema inni asma'u hakiman min hukami almuslimin, wanapata habari huko katika mji wa mbali ambao mimi siishi kwamba kuna hakimun min hukami almuslimin, kiongozi miongoni mwa viongozi wa Kiislamu, yahkumu nnasa biladl, anawahukumu watu kwa uadilifu. Faafrahu bihi, hilo nikalifurahia kwamba pahala fulani huko Malindi, huko Lamu, huko Unguja, huko Pemba, huko Zambia yupo kiongozi wa Kiislamu, lakini yeye yahkumu nnasa biladl, anawahukumu watu kwa uadilifu. Faafrahu bihi, kwa kupata habari hizo mimi huku nikawa nafurahia kwa kuwa nimesikia tu kwamba huko yupo Muislamu mwenzangu yahkumu nnasa biladl. Nafurahia wakati mimi sina kesi kwake, nafurahia wakati wala sihusiani na watu hao. Inanifurahisha tu kwamba Muislamu mwenzangu pahala fulani anafanya vyema. Jambo la tatu, Abdullah bin Abbas anasema ana asma'u anna ghaithan qad asaba baladan min biladi almuslimin, Mara nyingine usikia mvua imenyesha katika moja miongoni mwa viunga vya miji ya Kiislamu, huko sio kwetu tunapoishi mimi, la baladan min biladi lislami walmuslimin. Fa afrahu bidhalika wa laysa li fihi min saima, nafurahia kwamba mvua imenyesha huko na sina mbuzi huko, sina kondoo huko, sina ngamia huko, sina ng'ombe huko, kwamba itikwa mvua ile watapata baraka ya manyasi na nini na chakula. Sina chochote. Furaha yangu tu kama Muislamu kwamba miji ya Kiislamu imepata baraka ya mvua. Haya, tujiulize, hivyo ndivyo tulivyo sisi Waislamu kwa Waislamu wenzetu. Elimu uliokuwa nayo wewe, je, unaitamania mwingine katika kila Waislamu awe nayo? Sauti nzuri uliokuwa nayo wewe, je, unatamani kila Muislamu awe nayo? Je, fasaha uliokuwa nayo wewe, mali uliokuwa nayo wewe, cheo ulichokuwa nacho wewe, kheri na neema uliokuwa nayo wewe, je, umemtamania ndugu yako Muislamu awe nayo? Kama si hivyo, ni Uislamu upi aliyokusomesha Bwana Mtume Muhammad, ambaye siku zote tunamkumbuka na leo tumekuja kuadhimisha mazazi yake. Kumbukumbu kila pahali kutokea Rabiul Awwal, bali si Rabiul Awwal, kutoka Muharram mpaka Muharram Mtume anaadhimishwa mazazi yake. Hii inaonyesha kuna jambo kubwa Waislamu wameliona kwa mtume huyu, na bila shaka kwenye mafunzo yake, moja katika funzo lake kubwa ambalo hapa Abdullah ibn Abbas analifasiri amaliyan ni hadithi hizi ambazo amezipokea Abu Musa al-Ash'ari, Nu'man ibn Bashir. Zisikilize vizuri hadithi hizi, alafu usikae nazo tu, rudi nyumbani, rudi katika kiunga chako, waambie watu Uislamu, ili usibakie Uislamu wa majina, lazim nutabiqu hadhihi al-ahadith ash-sharifa. Lazim Uislamu usibakie katika birth certificate, lazima tuufanyie kazi kwa vitendo kutokana na hadithi hizi. Anasemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kabla hujamsikia msalie Mtume, anasema katika hadithi ya Abu Musa, almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Hadithun mujazul mabna adhimul ma'na, ahfadhuhu ana wa tahfadhuhu ant. Si unaisikia kila pahali, kila mihadhara, si ngeni. Lakini je, utendakazi wake katika jamii yetu ukoje? Shani sikusikia, shani sikujua, unaifanyia kazi gani hadithi hii ya Bwana Mtume juu ya ndugu zako Waislamu waliokuzunguka? Muislamu kwa ndugu yake ni kama tofali juu ya tofali, umetengeneza ukuta ikawa mabnan kamilan. Nguvu unapata kwa Muislamu mwenzako. Hivi ndivyo alivyo Muislamu mwenzako. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, isikilize kutoka kwa Mtume, anaisimulia Nu'man ibn Bashir, anasema mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalu ljasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljismi bissahri walhumma. Hadithi zote ni sahihi na umesimulia Sheikhan Bukhari na Muslim. Lakini hadithi hizi zinasomwa mpaka na watoto wadogo, na katika fusuli libtidaia watoto wetu wanazo. Lakini shani sio kuzisoma, shani ni muamala wa kuzifanyia kazi hadithi hizi. Anasema mfano wa Waislamu waumini wao kwa wao wanatakiwa wawe vipi katika kupendana kwao, vipi katika kuhurumiana kwao? Ni kama mfano wa mwili mmoja. Ikiuma sikio, salamu zinafika kwa macho, hulifumbi usiku. Kwa sababu nini? Sikio linauma, jicho linauma, mguu unauma, kidole kinauma, jino linauma. Vitaalikana viungo vyote kwamba jamani, leo jino anaumwa, tukeshe sote pamoja naye. Aliumwa wapi Muislamu wa Lamu ukawa unaugua wewe Mombasa? Yule wa Unguja akawa katika misukosuko, ukawa wewe unataathar. Na kama hivyo ndivyo hali ilivyo, fa anta muslim. Lakini vipi watu wa ulimwengu mzima wanavyoishi Waislamu wenzako, alafu unashirikiana nao vipi wewe katika hali hizo?
Hadithi ya tatu, Mtume anasema walladhi nafsi biyadihi. Mtume anaapa, na Mtume akisema hana haja ya kuapa. Sisi ambao watu wanazoea kila siku kusikia uongo, ndo mara nyingine ukisikia habari unamuuliza mtu, wewe bwana, kama kweli hapa, kwa sababu unajua watu wanadanganya mpaka katika dini. Lakini Mtume akisema hana haja ya kuapa, lakini kuapa kwake ni kusisitiza na kwamba haya mambo ni muhimu. Linakuja neno zito katika hadithi ya Mtume, wallahi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, iko katika ufalme wake. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatakuwa mu'min mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake analolipenda katika nafsi yake. Sasa lipi zuri ulilokuwa nalo wewe unampendelea ndugu yako awe nalo? Ila knowledge ndogo uliokuwa nayo, je, unaipendelea kwa mwenzako? Cheo ulichokuwa nacho, mali, kazi uliyokuwa nayo, unasema la, fulani bora awe hivi hivi, hohe hahe, akiwa nacho atatutambia huyu. Akutambie nani? Wakati mwingine mtu anadondoka, anaanguka, anapelekwa kwa hospitali, anatiwa drip, anaumwa. Watu wanatafuta sababu, kumbe ndugu yake kajenga nyumba ya ghorofa pembeni, kumbe ndugu yake kapaka rangi nyumba yake, kumbe mwanawe kafaulu madrasa na shule, kumbe mtoto wake wa kike amekuja kuposwa. Anaumwa yeye, na sio kuumwa tu, angeumwa ingekuwa haijambo, anatiwa drip kwa sababu fulani kijumba chake sasa hivi kimeng'ara. Uislamu huu ameuokota wapi? La yu'minu Annabii huna yanfi al-iman, anasema si Muislamu, si mu'min, hana Uislamu yule ambaye hampendelei ndugu yake anachokipendelea mwenyewe. Shurahu hadithi wanasema ziko dhawabit ambazo zinamtoa mtu kutoka katika Uislamu na wanazijua nani maarufu, lakini wanaisisitiza kwamba maana ya hadithi hii la yakmulu imanuhu, la yakmulu imanuhu, haikamiliki imani yake, yani ni naqis. Imanuka naqis, imani yako ni fupi, nusu. Nani anakubali kuambia imani yake ni nusu na akawa ameridhika? Mtu tu akwambia wewe ni mwanamume nusu, sikutakuwa na ngumi hapo, hakuna mwamuzi. Ni mwanamume nusu, wewe unanitukana. Lakini je, wewe ni mu'min nusu, unakubali? Sasa la yu'minu ahadukum, la yakmulu imanu ahadikum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka pale atakapompendelea ndugu yake. Na ndugu hapa almuradu bil akh akhuka almuslim, ndugu yako Muislamu, sio yule ulizaliwa naye tumbo moja. Leo umtakie kheri uliozaliwa naye tumbo moja, utamtamania kheri mtu anayetoka huko kwa kuwa ni Muislamu tu anasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ndugu yako mwenyewe shaqiq humtakii kheri, sababu awe vile vile yule. Lakini mbona Uislamu sivyo ambavyo alivyotueleza Mtume? Uislamu huu tumeokota wapi? Uislamu wa kudhaniana mabaya, udugu huko, wa kusemana, wa kutetana, wa kugombana, mpaka ndani ya Uislamu leo hata zile wijhatu nadhari zetu za Kiislamu katika masala min masaili alfiqh au itiqadia imekuwa sababu ya sisi kugombana. Masala tu kila mmoja ana wijhatu nadhari yake, imekuwa ugomvi mkubwa mitaani. Shekhe huyu na chama chake, shekhe yule na waumini wake, shekhe yule na waumini wake. Hata akipita pale salamu hapewi na waumini wale, kwa sababu shekhe wake ni mgomvi wake. Mgomvi wa nini? Huu ndugu huu utapatikanaje ikawa sisi wenyewe ambao tunasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, mapenzi hayo hayaonekani? Alafu ndugu yako Muislamu, muamala wako naye mapema mapema. Bwana Mtume ametufundisha dhunnu bilmuminina khaira, wadhanieni ndugu zenu Waislamu mambo ya kheri. Hii ni muamala mkubwa ambao leo umekosekana katika miji yetu, ndugu zangu, kudhaniana mazuri.
Kudhaniana mema. Pia kuna jambo kubwa ambalo limekosekana ambalo lina tafsiri kwa sababu mapenzi hayapo. Iltamis li akhika udhran, mtafutie ndugu yako Muislamu udhuru, umpe kabla hajakwambia udhuru wake ulikuwa nini. Katika mambo ambayo yamesababisha ugomvi mkubwa, shiqaq, nizaa, mpaka watu wakakatana pande, ni kwamba nilimwalika harusi ya mwanangu hakuja. Fulani siku hizi anajiona sana, kwa sababu sasa hivi kishahama pale mtaani kwetu, anakaa Nyali, sasa hivi mitaa yake ni ya watu vigogo, basi sisi huko ametuona hatuna maana. Maanake unampa hukumu hata hajakwambia kwamba bwana, mimi nimehamia Nyali au Kizingo, ndio maana siji huko. Wewe unawapa watu fulani nilipita bwana, nikampa salamu, salamu alaikum, kama alinyanyua mdomo wake. Siku hizi amepata cheo yule bwana. Nyie pangu pakavu hawezi kusalimiana nanyi, tayari unamuelezea manake fulani nilimwalika, kulikuwa na posa ya mwanangu, lakini hakuja, amenidharau. Fulani hanitaki kwa sababu kwenye nikaha ya mwanangu nilimwalika hakuja. Fulani hanipendi. Haya yote si katika tabia za Kiislamu. Unaonaje ukasema fulani nimemwalika lakini hakufika? Itakuwa kuna dharura kubwa imetokezea, si katika tabia zake. Fulani lazima itakuwa anaumwa. Angalia Uislamu huu. Fulani hakuja mahala fulani ambapo ni muhimu leo, alikuwaje? Lakini tunavyomjua mtu huyu itakuwa amedharurika, ima amepata safari au jambo muhimu limetokea katika maisha yake. Iltamis li akhika udhran. Kuna watu unaweza ukawalaumu, kumbe walichokifanya ni munasib kabisa na hali halisi ya pale. Kuna mzee alialikwa chakula cha mchana, akafika katika chakula kile, baada ya kula chakula ameshiba, akatoka na bakora yake. Bakora ameikamata bil maqlub, yani juu chini chini juu, ile sehemu ya kukita chini ndio kakamatia, ile sehemu ya juu ndio iko chini. Kawa ile mwendo wake ghairu mutawazin, anakwenda anataka kudondoka. Wazee wa bakora hizo, watoto wakaitana, tizama Buda amepigwa biriani mpaka akakosea namna ya kukamata bakora. Yani unajua biriani ni mlevi. Mmoja akaenda akamwambia, babu, umesahau bakora ya kuikamata, kamata mzuri bakora. Babu akamwambia, la, sijasahau, nilivyoalikwa wakati nakuja kulikuwa na mvua nyingi, kwa hiyo tope zilikuwa nyingi, bakora yangu imechukua tope nyingi sana. Wakati wa kutoka hapa sikupenda kulichafua zulia la aliyetualika, ni safi sana, ndio maana nimekamata bakora chini. Ni wangapi waliodhulumiwa? Ni wangapi waliohukumiwa vibaya kwa mtu tu kupita amempa salamu hakuitikia, fulani jeuri. Ni wangapi waliohukumiwa wakatolewa hukumu kwa mambo ambayo hujui kwa nini. Wengine kodi ya nyumba inamalizika, hana kitu mfukoni, watoto wake wanataka kusoma, hajala kutokea jana, unampa salamu anatizama, lakini hakuoni. Mpe udhuru. Muislamu mzuri ni yule ambaye anamtetea ndugu yake Muislamu. Ndugu zangu, niwape mfano mkubwa. Katika mwaka wa 9 Hijria, Bwana Mtume alitangaza akasema, man jahaza jaisha al-usra falahu aljanna, atakayeliandaa jeshi la Tabuk atapata pepo. Watu wakajiandaa wakaja. Ilikuwa ni wakati mzito, jua kali, watu ni wavivu wavivu, bali wanafiki walikuja wakawa hawataki kutoka pamoja na Mtume, 1000 kilo kutoka Maka kwenda huko kutoka, na jua ni kali, na jua la Arabuni mnalijua. Mmoja akaja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, inna qaumi qad alima annani min ashaddi nnasi ijaban bin nisa wa ana akhafu in raaitu banati rum in raaitu nisaa rum akhsha alfitna. Ya Rasulullah, watu wangu wananijua kwamba mimi napenda wanawake sana, na ukinipeleka huko naogopa wanawake wa Kirumi ni wazuri, nikiwaona nitafitinika mimi. Sasa usiniingize kwenye mitihani ya Rasul. Hii ni ujanja kwamba hataki mtu kutoka katika nini, kwa sababu na huyu Mtume anapinga zina na nini. Nikienda nikimwambia kuhusu masala haya ataniambia basi kaa. Aljadd ibn Qais anaitwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa'arada anhu, Akampa mgongo. Hivi katika wanafiki wakubwa. Qur'ani haikumsaza. Wa minhum man yaqulu udhalli wala taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wapo miongoni mwao wanasema nipe ruhusa nikae ya Rasulullah, usiniingize katika fitna na mitihani. Wajue kwamba tayari wameshaingia katika fitna na katika moto wa Jahannam ndio pahala pao pa mashukio yao. Wazungu wanasema from the frying pan to the fire. Anaruka kutoka katika kikaangio, anakwepa, anadondoka katika makaa yenyewe ya moto. Na sasa usawa sana kuandika zero ukaifuta ukaandika o, ndio yale yale. Sasa wale wanaogopa fitna, eti wanawake wazuri watamfitinisha, basi kaanguka katika moto wa Jahannam, fitna kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliandaa jeshi, jeshi likaondoka. Kufika wengine wakaambizana polepole, la takhruju fi hadha alyawm shadid alhar, msitoke leo usiku, usiku ya leo jua limekuwa kali sana, mwacheni Muhammad peke yake. Abdullah bin Ubay ibn Salul. Hazikumwacha aya zikashuka, fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah wakarihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah waqalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun falyadhaku qalilan waliyabku kathiran jazaan bima kanu yaksibun فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. Qur'ani sio ya mchezo. Ukitoa ishara tu itakuja itasema asharu, wametoa ishara. Ukisema itakuja itasema qalu fariha almukhallafuna bimaqadihim khilafa rasulillah, wameona raha kumkhalifu mtume, wakaambizana la tanfiru fil har, msitoke katika joto. Qul naru jahannama ashaddu harra, wanakimbia joto la Hijaz, moto wa Jahannam ni mkubwa zaidi joto lake. Lau kanu yafqahun, kama wanafahamu hao, bas falyadhaku qalila. Al-amru huna bima'na al-khabar, kwa sababu katika durubi al-balagha fi al-Qur'ani an yatiya al-khabaru fi surati al-insha au insha ala surati al-khabar. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatoa habari, sio anaamrisha kwamba chekeni. Sasa faliyadhaku qalilan waliyabku kathira, yani sayadhakuna qalilan fi dunya, lakini huko watalia sana. Ulama al-balagha wanasema aina hii ya mazungumzo yako mengi sana katika Qur'an, yani an yati al-khabar fi sighati al-insha, amri inakuja saa nyingine katika sura ya habar na habari inakuja katika sura ya insha, kama anavyosema walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain, ni khabar lakini maana yake ni insha, yani ni amr, yani ayatuha alwalidatu yurdi'na auladakunna hawlaini kamilain. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hao wacheke kidogo, lakini watalia sana kwa malipo ambayo wanayafanya katika mambo wanayoyafanya hapa duniani. Ikaondoka hali mpaka kuambiwa msiwasalie, usisimama hata katika kaburi lao. Alipofika Bwana Mtume Tabuk, alisema neno wa huna baitul qasid, mahala shahid, ndipo hapa ninapotaka mimi. Mtume aliuliza, aina Ka'b ibn Malik, ma faala Ka'b ibn Malik, mbona simuoni kijana anaitwa Ka'b ibn Malik? Ikatoka sauti huko, habasahu burdahu ya Rasulullah wanadhru fi itfai. Jamaa kishakuwa mwingine huyu amejiona natakabbar, kaona mke wake bora kuliko sisi, anamwacha Mtume, anaona bora akae nyumbani, kiburi kimemjaa. Ndio kauli ile Mbona simuone fulani katika harusi? Ah, hujui siku hizi iko katika mitaa ya watu wakubwa huyu, hata kusumbuliwa na watu wanyonge kama nyinyi pangu pakavu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema kitu. Ikatoka sauti nyingine ya kijana Muadh ibn Jabal. Watu waliosoma Uislamu sahihi kutoka kwa Mtume. Muadh ambaye anasema siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alinikamata mabega yangu akaniambia, inni la uhibbuka fillahi ya Muadh, hakika mimi nakupenda ewe Muadh. Kuna habari inakuja huko, Mtume anamuandaa tu kisaikolojia, na hii ni moja katika darsa pevu. Leo watu unafuata Mtume lakini hujui asalibu alizozifuata Bwana Mtume hata katika kuwapa watu ujumbe. Hapa kuna darsa pevu ni juu ya duaat, wapate kufahamu kuna maneno mengine yanatoka katika vinywa vyao ni makali kama majabali, nasiha nyingine ni nzito. Na mmoja katika wanachuoni kula Masri alikuwa akisema alhaqaiqu murra, ukweli ni uchungu, unauma. Unaposimama katika kiriri ukasema baadhi ya mambo, fabtaghu laha, yatafutieni hayo mambo hikma fulani fulani, ghitaa fulani fulani, kama zamani wazee wakitupa malaria queen, lakini huku juu imepigwa kama ice cream. Sasa hata ukiitia mdomoni unasikia kama pipi tu, kumbe huko mwisho ndo uchungu. Hivi dawa ndivyo inavyotakiwa. La tursiluha jabalan, usitoe neno likawa mzigo kama jabali juu ya kichwa. Pima. Mtume alikuwa anafanya dawa yake mara nyingi hivi, kwanza anamuandaa mtu kisaikolojia. Muadh anamwambia inni uhibbuka ya Muadh, kisha anamwambia la tada fi duburi kulli salatin an taqula allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Angalia mwanzo na kupenda, alafu angalia ujumbe uliokuja baadaye. Muadhi akanyanyuka akamwambia, ya Rasulullah, huyu aliosema maneno hayo ni mwongo. Kadhabt, unasema jeuri, katoa kibri, kamdhalilisha Mtume, kumwacha atoke katika joto peke yake, kaona wake zake bora. Sema la na'lamu fihi illa khairan ya Rasulullah, hatujui kwa mtu huyo uliyemtaja Kaabu ibn Malik isipokuwa kheri ya Rasulullah. Innahu mu'minun sadiqun shujaa, ni mu'min, ni shujaa, ni mkweli. La na'lamu fihi illa khairan, ni zuri tupu tunalolijua katika maisha ya kijana huyo. Akhraja al-Imamu Ahmad katika musnadi wake anasema, man dhabba an akhihi almuslim dhabba Allahu an damihi wa lahmihi an-nara yawm al-qiyama, mwenye kuitetea hadhi ya ndugu yake Muislamu mbele ya watu, Allah ataitetea roho yake na nafsi yake na damu yake kuingia motoni siku ya Kiyama. Ameitetea heshima ya wenzake. Usikae katika vikao ambavyo watu wanasengenywa, na mara nyingine unakaa katika vikao wanasemwa ulama, wanasengenywa watu wakubwa, wazee, wanasengenywa viongozi, na wewe umekaa unashangilia, na wewe unakaa hata roho na uso haukubadiliki, kwa sababu mtu mkubwa anasema. Bali watu leo wanamtukana mpaka Mtume, na uso wako haubadiliki. Kwa nini Mtume anatukana? Muadh ibn Jabal hapa ametufundisha kwamba ukisikia mtu mwema anatajwa vibaya, mtetee. Innahu mu'minun ya Rasulullah sadiqun shujaa la na'lamu fihi illa khairan. Kwa nini Mtume alimuuliza Ka'b ibn Malik? Wanasema kwanza alimuuliza, shurahul hadith wanasema alikuwa na vitu viwili. Kwanza kana shaban, alikuwa ni kijana, na vijana ndo wanahitajika katika mambo mengi sana, ndo nguvu ya dola. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, vijana ni watu muhimu sana. Kwa hiyo hata katika hadhara ya Mtume, Mtume alikuwa anapenda wawepo vijana. Ka'b ibn Malik haonekani. Cha pili sema kana shairan, alikuwa mshairi. Na mshairi ni sawasawa na jarida, gazeti au television au radio wakati wa Mtume. Kuna watu walikuwa wakiitetea hadhi na dini kwa ndimi zao. Kuna watu walikuwa watu wakubwa katika kumnusuru Mtume kwa ndimi zao, na huyu alikuwa mmoja katika watu wanaojua fani ya shairi.
Hata kuna wakati kijana mmoja alisilimu akaambiwa dhuhuri rakaa 4, alasiri rakaa 4, magharibi rakaa 3, isha rakaa 4, alfajiri rakaa 2. Umefahamu? Sema ndio. Haikueleza. Sema dhuhuri rakaa 3, alasiri rakaa 4, magharibi rakaa 2. Sema la, adhuhuri rakaa 4, alasiri rakaa 4, magharibi zile sala rakaa zake pia hajui kuzi. Kila akiambiwa ya hapa anaiweka hapa, rakaa hizi anaipa sana. Nikamwambia mshairi, hebu mfundishe. Nikamwambia taala, inna salata arba'un fa arba' thumma thalathu ba'dahunna arba' thumma salatu alfajri la tudayya. Afahimt? Qala na'am, qad fahimt. Kamfundisha kimashairi yule bwana, akasema basi shafahamu. Mashairi ni watu ambao wewe unaliona jambo kwa jicho moja, yeye ameliona kwa macho mawili. Ni watu muhimu sana, ndio maana wakiwa wahuni wanawapoteza watu, na umetajwa katika sura kamili katika Qur'an. Washairi ni watu wakubwa, ni watu muhimu. Wakati wa Mtume mpaka leo wana historia kubwa. Anasema kuna bwana mmoja aliwaona kundi la watu wamevaa nadhifu wanapita katika barabara, na yeye akaona hawa bila shaka mwisho wao wanakwenda pahala pazuri, ima katika karamu au kuna msaada wowote unaenda kutolewa, na yeye akaingia kundini. Kumbe wale ni washairi wanakwenda kwa mfalme kwenda kumsifu na kasida mbalimbali. Kufika mfalme ameshajiandaa na joho lake, haya, mmoja mmoja, kila mmoja anatoa za kwake. Kabakia yeye sasa, na wewe? Anasema ana lastu shairan, mimi si mshairi. Sema man anta? Sema ana min alghawin, mimi si mshairi, mimi ni katika wale waliopotea. Maana Qur'ani kule inasemaje? Washuarau yattabi'uhum alghawun, washairi wanafuatwa na waliopotea. Kwa hiyo hao ni washairi, mimi ni katika wale waliopotea. Basi yeye alipewa zawadi nono zaidi kwa sababu kajua kujieleza. Ile kujua kujieleza pia ina maana makubwa sana. Imam Shafi alipoletwa mbele ya kiongozi wa Bani Abbas kwamba ametoka katika suala la kutaka kumvamia hakim na kumuua, Imam Shafi'i alipoingia tu katika jalsa ya khalifa akatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakim akaitikia, lakini sura ameikuja, wa alaikum salam. Na wewe pia takhruju alayya, unatoka unawahesabu watu, unawaambia watu wanikatae. Idribu unuqa, kateni kichwa chake. Wale wenzake wote wamekatwa vichwa. Yeye kasema la, mahlan ya amira almu'minin, subiri kidogo amira almu'minin, unasema nikatwe kichwa? Aina salam alladhi wa'adtani, iko wapi amani ulioniahidi? Yeye kiongozi akasema nimekuahidi nini mimi? Sijakuahidi kitu. Sema bala, umeniahidi nilipoingia hapa nimekuambia assalamu alaikum, ukanijibu wa alaikum salam, amani iwe juu yako. Nasema na wewe pia amani iwe juu yako. Umeniahidi amani alafu unasema nikatwe kichwa. Iko wapi amani hiyo? Imekakaa vizuri, si? Hapa naongea na mtu ambaye si wa kawaida. Wewe ni nani? Anasema ana Muhammad ibn Idris, anayejulikana kwa Shafi'i. Vipi? Hebu nieleze wewe ni mtu aina gani? Nasema mimi si mtu yoyote, bali ninafanya mambo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Laqad hafidhtuhu waja'altuhu baina jambayya mundu nu'umati asfari mundu an kana umri 7 sinin. Hichi kitabu cha Allah nimekihifadhi kutoka zamani, miaka 7 mimi nimekimeza kitabu chote, aya zote, Qur'ani yote, juzu 30 ziko katika moyo. Na tena mnaweza nikakusomea nikakupa fani zote za tafsiri ya Qur'ani. Najua muqaddam na muakhar, najua muqayyad na mutlaq, najua nasna, najua hakim, najua kila aina hivi vitu. Uliza swali lolote. Kisha una nini tena? Sema kisha najua ilmu ya nasaba, na ukitaka Amiri al-Mu'minin nitakutajia nasaba yako kutoka kwako mpaka babako Adam. Hey! So, laqad da'aita ilman. Mwisho mnamleta huyu mtu nimkate kichwa, nyinyi mnawazimu. Kajieleza akapona. Sijui kama wewe unaweza ukajieleza ukapona. Wanasema hata ukijieleza unazidi kuwakasirisha wale watu.
Muislamu anapaswa awe yaqadha, ameamka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alitufundisha darsa moja, akatoa maneno yake akasema, la yuldaghu lmumin min juhri marratain, Muislamu hang'atwi katika shimo moja mara mbili. Sasa kuna bwana alimdanganya kisha akataka kudanganya tena, sema huwai. Hivi ndivyo Muislamu alivyo, mara moja anakuwa na sari'ul ajwiba, lakini sari'ul ajwiba yako sawa, sio sari'ul ajwiba yanapinda. Kama Juha alivyoulizwa kwa nini watu wakija kwenda kuzika wote kila mmoja akasimama pahala pake, ni pahala gani sahihi pa kusimama katika jeneza? Asema simameni mtakapo, kulia, kushoto, mbele ya jeneza, nyuma, lakini msiwe ndani tu, ndio itakuwa matatizo. Sari'ul ajwiba. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani kuna hikam, ndani kuna labaka, ndani kuna fasaha, ndani kuna kinga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mengi, bali hapa Muadhi anatuonyesha Muislamu akitajwa vibaya na Muislamu mwenzake ni kosa. Ya Rasulullah, la na'lamu fihi illa khaira, hatujui isipokuwa kheri. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipotukanwa Ummul Mu'minin akadhaniwa machafu na maovu, msikilize alivyokuwa akisema, pamoja na kwamba watu wanajulikana, alikuwa akisema ma balu aqwamin yaquluna fi ahli ghaira alhaq, wana nini hawa watu wanasema maneno yasiyokuwa ya haki kwa mke wangu. Walaqad ittahamu fiha, wamemtuhumu mtu kuhusu kadhia hiyo. Wallahi ma ariftu fihi illa khairan, sina ninalolijua isipokuwa la kheri kwa mtu huyo. Safwan ibn Mu'attal, nipeni habari, mnasemaje ndugu zangu? Nasaha anazitafuta Bwana Mtume, mawazo anayatafuta. Kenda kwa Usama, Usama akasema maneno yale yale, ya Rasulallahi ahluka wala na'lamu fiha illa khaira. Mpaka kenda kwa mke mwenza Zainab bintu Jahsh. Na kati ya mke mwenza na mke mwenzake kuna competition, lakini pia mke mwenza kathubutu kusema ya Rasulullah, zaujuka wala na'lamu fiha illa khaira, mke wako hakuna tunalolijua isipokuwa khairi kwake. Na ni mke mwenzake. Ingekuwa wake zetu wa leo ngambia, si nilikwambia mkeo hajatulia. Lakini Uislamu unakupa nafasi useme haki hata kama ni juu ya nafsi yako. Huyu ndivyo ambavyo alitufundisha Bwana Mtume, kudhaniana mazuri, muamala mwema, kupendana sisi kwa sisi. Saa 2 kasoro dakika 5, saa yangu inaniambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika nyumba yake asituharamishe kukutana naye na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake.